Na Uviko?
Okay, utekelezaji unakwenda vizuri. Nadhani tulipoingia kwa tuna mashaka mashaka, kwa nini tuseme takwimu zetu, kwa nini tukubali tunao, kwa nini hivyo? Lakini tukasema twende na dunia inavyokwenda. Kwa hiyo mbali na kwamba kuanzia mwanzo tulipokea maagizo ya WHO, Shirika la Afya Duniani, tukawafundisha watu wetu jinsi ya kujikinga, jinsi ya nini, lakini kwa sababu maradhi mapya basi yakaendelea kutuathiri, tukaathirika kama ulivyoathirika ulimwengu mzima. Lakini baadaye tukasema sasa, nadhani msimamo tuliochukua mwanzo wa kuto kufungiana ndani kama walivyofanya wenzetu ulitusaidia sana, kwa sababu tuliwaachia watu wachukue hatua zote za kujikinga na kujilinda, lakini waendelee kuzalisha. Na kwa hiyo tuliteremka kiuchumi, lakini kutokana na fakta za nje zaidi kuliko za ndani. Za ndani zilitulinda. Tulikuwa tunakuwa kwa 7%, lakini kwa sababu hatukufungiana, watu waliendelea kuchapa kazi, tuliruhusu mizigo ipite kuserve nchi jirani, tulishuka mpaka 4%. Ukitizama jirani zetu walishuka mpaka minus wengine.
Ni kweli. Tanzania iliongoza kwenye region yote.
Ndio, tukawa sisi kwenye region ndio tuko vizuri kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo ile ilitusaidia. Lakini tukasema tuende hatua nyingine zaidi kukubaliana na ulimwengu. Tukaunda kamati ambayo kataka ituambie kina na ukubwa wa tatizo ndani ya nchi. Wakafanya utafiti wakatuambia na wakasema mapendekezo tufanye nini. Pendekezo kubwa sana lilikuwa kujiunga na ule mpango wa COVAX ili tupate chanjo, watu wetu pia wachanjwe. Tukakubali, tukajiunga, ulimwengu ukatupokea na tukaanza kupatiwa chanjo. Mpaka tunavyozungumza tulishapokea chanjo kama karibu milioni 5 ndani ya nchi. Kuna zile ambazo watu wanapigwa moja tu na hiyo inatosha. Kuna ambazo watu walipigwa mbili, lakini tumeshachanja kwa 11%, 12% ya watu tulio wa target, tulio watarajia kuwachanja. Kwa hiyo tuna watu kama milioni 4 na ambao tayari tumeshawachanja. Kwa hiyo milioni 3 tu 4, sio 4 na 3 na 4 ambao tumeshawachanja na mpango unaendelea. Hivi karibuni Marekani wamekuja tena, wamesema wanataka kutupa chanjo nyingine kama milioni 4, lakini si chanjo tu, na pamoja na pesa za kufanyia hamasa ili watu wachanje. Lakini nimezungumza juzi juzi na USAID tena ya Marekani, wao wametupatia milioni 25 dola za kufanyia hamasa ili watu wachanje. Sasa hilo ukilitizama lina sura mbili. Moja ni kutusaidia watu wachanje. Na ukiangalia takwimu za hivi karibuni, wimbi la kwanza, la pili, la tatu, hili la nne, na by the way nitalizungumzia wimbi la tano baadaye nikisahau nikumbushe. Lakini kwenye wimbi la nne tunamshukuru Mungu kwamba kirusi hichi cha wimbi la nne hakikuwa kikali sana kama wimbi la kwanza, la pili na la tatu. La kwanza na la pili mpaka maoxygen na nini, hakikuwa kikali sana hichi cha nne. Au pia kwa sababu ugonjwa tulishaujua, tulishachukua hadhari nyingi, kwa hiyo hata kuingia kwake hakukuwa. Kwa hiyo watu wengi walipata hichi kirusi cha nne ukiangalia takwimu, lakini vifo kidogo sana. Na vifo vyote vilivyotokea ni kwa sababu wale ambao ukichukua nani zao hawakupata chanjo ndio waliokufa kwenye hichi kirusi cha nne. Lakini wote waliopata chanjo, unamtoboa leo, unamtizama anacho, baada ya wiki yuko mzima anafanya kazi zake. Na hata pale ulipomtoboa ukamwambia unacho, yuko kazini kwake. Kwa hiyo hakikuwa kina nani ile sana. Kwa hiyo tunaona kirusi kimepungua makali, lakini na hadhari tulioichukua na chanjo pia zimetusaidia. Sasa tumaini letu ni kwamba chanjo tutakazozipata zaidi na hamasa tutakayoifanya zaidi, watu watajitokeza kuchanja zaidi. Na la kushukuru ni kwamba hata wale viongozi wa dini au wengine waliokuwa wanapigia kelele kuto kuchanja watu, kelele zile sasa ziko kimya na watu Mkienda mkiwaelimisha wanajitokeza, wanachanja. Muhimu ni kuwapa takwimu kwamba tulipokuwa hatujachanja vifo vilikuwa hivi, tulipochanja vifo vimepungua mpaka hapa. Na watu ambao walichanja na wakapata kwa mara ya pili watoe ushuhuda kwamba mimi nilichanja nilipata kwa mara ya pili, lakini niliendelea na kazi zangu. Watoe ushuhuda.
Na hiyo alisema Mheshimiwa Rais kwamba takwimu za hospitali zimekuwa zikionyesha kabisa kwamba waliochanja hawakuathirika sana na hilo wimbi la nne.
Ile ya wimbi la tano Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni ushahidi kwa Watanzania.
Ni ushahidi, yeah.
Labda hilo wimbi la tano, Mheshimiwa Rais.
Wimbi la tano nilikuwa naongea jana au nimesoma pahali. Tayari Shanghai China sasa hivi kuna wimbi la tano limeanza. Hatujajua jina la kirusi na hatujajua kina affect kiasi gani. Lakini Shanghai kuna pirika pirika, mambo yameanza tena kusimama. Kwa hiyo huu ni wito wangu kwa wananchi kwamba kuna hilo. Juzi nilipokuwa nazungumza na USAID alionyesha wasiwasi kwamba we never know variant inayokuja iko kiasi gani. Na mimi nikashtuka nikasema, hey, bado tunategemea tuzije. Lakini jana nikapata taarifa kwamba Shanghai tayari kuna mambo yanaendelea. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua. Kama tulikuwa tunaona yanapungua tukajiachia kidogo, turudi sasa kuchukua hatua.
Sawa kabisa.
Kwa sababu yakianza huko mbali definitely yanakuja upande wetu.
Na wananchi wakiendelea kuchukua tahadhari itakuwa na manufaa zaidi.
Kabisa.
Sawa. Na lingine ni kwamba toka mwanzo ulipoapishwa kuongoza taifa letu ulionyesha katika upande wa diplomasia kwamba ni vizuri Tanzania ikaenda na wengine, na ukasisitiza kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Na ukaendeleza diplomasia ya ujirani mwema na kukuza ushirikiano wenye tija na jamii ya kimataifa.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, kwa tathmini yako unaona